Asante sana. Baada ya kupata hayo katika hii leo katika historia, tunaendelea na Morning Trumpet na huu ni wakati wa hoja. Mimi ni David wa Karungi, mwenzangu ni Hilda Foya, na tayari tumesheni kwa ajili ya kulambaza hapa na kudurusu yale ambayo tumeandaa kwa ajili ya hoja kwa asubuhi hii ya leo. Na hoja yetu leo tunaangalia hali ya uchaguzi kunako chama cha walimu Tanzania CWT, na kwa heshima kubwa tutakuwepo nao wageni hapa. Pamoja nao atakuwepo Evodius Henerico, mgombea wa nafasi ya naibu katibu mkuu CWT, ataungana nasi kwa njia ya mtandao, kwa njia ya Zoom kutokea Geita. Lakini Nelusigwe Kajuni, mgombea nafasi ya makamu wa rais CWT, naye ataungana nasi kwa njia ya Zoom kutokea Mbeya. Suleiman Ikomba, yeye tupo naye studio, naye ni mgombea nafasi ya makamu wa rais CWT. Pia Ezekia Olochu aliyekuwa naibu katibu mkuu CWT. Panapo majaliwa wote hao tutakuwa nao hapa, tutakuwa nao katika mjadala wetu huu. Na karibu sana ndugu Selemani Ikomba.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana.
Pengine tuanze kwa kufahamu kama ambavyo mwenzangu ameanza kwa kuzungumzia kile ambacho kinaendelea sasa ndani ya chama cha walimu ni uchaguzi. Huu si uchaguzi ambao unafanyika baada ya miezi 5, lakini umetokea kwa sababu pia ya upungufu wa baadhi ya viongozi ama nafasi za viongozi. Pengine tuanze kwa kupata ufafanuzi huo.
Tumekuwa na mambo ambayo yametokea yaliyosababisha katibu mkuu wa chama cha walimu Tanzania aliyekuwa ndugu yetu Deus Seif pamoja na Abubakar Alawi ambaye alikuwa ni mweka hazina wa chama cha walimu walipata mashtaka na kwa maana hiyo wakahukumiwa, na baada ya kuhukumiwa kwa mujibu wa taratibu zetu ni kwamba sasa tunaporudi kwenye chama, mkutano mkuu ndio wenye mamlaka ya kufanya vinginevyo vyovyote vile, ama kuwabakisha katika chama ama kuwaondoa katika chama kwa mujibu wa katiba ya chama cha walimu Tanzania. Na kumbe mwezi Disemba mkutano mkuu ulifanya maamuzi ya kuwaondoa katika nafasi zao, na kwa hiyo kwa sababu hiyo nafasi zikawa zimebaki wazi, na nafasi zikibaki wazi maana yake zinatakiwa zitangazwe. Lakini sasa kwa mujibu wa katiba pia kama katibu mkuu hayupo, naibu katibu mkuu anakuwa kaimu katibu mkuu, na anapokaimu katika kipindi cha zaidi ya miezi 6, basi kwa mujibu wa katiba anaweza akapandishwa kuchukua ile nafasi ya kuwa katibu mkuu. Kwa hiyo mkutano mkuu wa mwezi Disemba mwaka jana ulimuinua kutoka nafasi ya kaimu katibu mkuu aliyekuwa kaimu katibu mkuu kuwa katibu mkuu rasmi wa chama cha walimu Tanzania. Sasa ndio maana unaweza ukaona nafasi inayobaki wazi inakuwa ni nafasi ya naibu katibu mkuu, lakini pia na ile nafasi ya mweka hazina taifa. Lakini pia katika mkutano ule ule ikatokea tofauti hapo kidogo na zilizolazimisha aliyekuwa makamu wa rais na yeye pia mkutano mkuu ukafanya maamuzi ya kumuondoa katika nafasi yake. Lakini pia tunashukuru kwamba amepata nafasi ya kuteuliwa kuwa DC wa Uvinza kwa sasa, anaendelea na kazi zake vizuri. Hilo ni jambo pia ambalo limetupa heshima pia. Yeah.
Kwa sasa unaweza kuizungumziaje hali ya chama kwa ujumla?
Hali ya chama ipo, siwezi kusema vibaya. Siwezi kusema vibaya kwa sababu mnapokuwa na chama mnakuwa na miongozo na taratibu. Shida ni pale ambapo inapoonekana tatizo fulani hivi limejitokeza, kunakuwa na sintofahamu na taharuki fulani fulani hivi, lakini bado chama kipo imara.
Asante sana Suleiman kwa muktasari huu ambao umetujuza. Tunaungana na Evodius Henerico ambaye naye ni mgombea nafasi ya naibu katibu mkuu kutoka CWT akiwa Geita. Habari za Geita na karibu sana Evodius.
Asante, nashukuru.
Naam, tumeanza kwa kugusia hapa kuhusiana na chama cha walimu kwa ujumla na nafasi ambayo unagombea ambayo iko wazi na umetia nia. Pengine tuanze kwa kufahamu nini ambacho kilikusukuma katika kuwania ama kugombea nafasi hii?
Na kilichonisukuma zaidi ni ule wito nilionao ndani ya nafsi yangu wa kutamani kuwatumikia watu wengine, zaidi zaidi kuwatumikia watu wa jamii yangu ambao ni walimu. Lakini jambo la pili ni kutokana na changamoto na misukosuko ya hapa na pale iliyokuwa ikikumba chama chetu kwa wakati ambao kimekosa utulivu, nikafikiri nina mchango wa kutoa na nina jambo la kusaidia kuhakikisha basi hizo changamoto ambazo chama chetu kimekuwa ikikabiliana nazo naweza kuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto hizo. Na binafsi nina uzoefu tu wa mambo hayo. Nimekuwa kiongozi makao makuu taifa hapo, nimeona mazuri, nimeona changamoto, tayari nimefahamu ni mbinu zipi zinaweza kusaidia kutatua changamoto hizo ili walimu wakifurahie chama chao.
Nini ambacho kitakuwa kipaumbele chako na ni mambo gani ambayo ungependa kuyasimamia zaidi ama kuyabadilisha endapo utapata nafasi?
Kipaumbele changu cha kwanza ni huduma kwa mwanachama. Ninatambua kwamba chama hiki cha walimu ni chama kwa ajili ya walimu wa Tanzania bara na kipo kwa ajili ya watu hao, pamoja na kwamba kinasaidia kwa kiasi fulani kwa mwajiri katika hali ya kuhimiza wajibu wa mwalimu mwenyewe. Binafsi ninafikiri hali ya kazi inaweza kutekelezeka vema pale ambapo mwalimu anakuwa katika utulivu wa kazi yake. Kwa hiyo mimi kipaumbele changu ni huduma kwa mwalimu, kwanza kutoka kwa chama chenyewe, lakini pili kutoka kwa mwajiri wake ambaye ndiye ana mamlaka ya kusimamia stahiki na haki nyingi za mwalimu huyo.
Shukran sana kwa muktasari huu ambao umetujuza. Tutarejea kwako pia kufahamu zaidi kuhusiana na hilo.
Turejee kwa Suleiman Ikomba ambaye tupo naye hapa studioni, yeye akiwa anagombea nafasi ya makamu wa rais CWT.
Yeah.
Na tufahamu katika nafasi ambayo unaigombea, majukumu ya nafasi yako ni yapi?
Ya kwanza kama makamu wa rais, jukumu kubwa la kuwa kiongozi mkuu wa chama anapewa rais. Makamu wa rais anakuwa msaidizi katika majukumu hayo. Kwa tuseme rais wa chama yeye mambo yote ndani ya chama yanamhusu kama kiongozi mkuu wa chama cha walimu. Kwa hiyo katika utekelezaji na usimamizi wa mambo yote yanayoendelea, rais anakuwa yeye ndio kiongozi mkuu katika mambo yote. Na kwa hiyo kuwa makamu wa rais maana yake ni kwamba unasaidia yale majukumu yote ya kuwa kiongozi mkuu wa chama cha walimu.
Unaweza kuyaainisha kwa uchache?
Ya moja ni kuhakikisha kwamba maazimio yote ya vikao yanatekelezwa. Vikao vinaweza vikaanzia chini, lakini vinaanzia juu. Kwa hiyo maazimio ya juu yanatekelezwa katika ngazi zote kuhakikisha kwamba yale maagizo yamefanyiwa kazi. Lakini pia jukumu jingine ni kuhakikisha kwamba sera mbalimbali zilizopo katika chama zinatekelezeka. Lakini kuongoza vikao kuhakikisha kwamba chama kinakwenda kwa mujibu wa majukumu yake ya chama na sio nje ya majukumu hayo.
Na kwa upande wako nini ambacho kilikusukuma kuwania katika nafasi hii?
Nimekuwa kiongozi wa muda mrefu. Binafsi nimekuwa kiongozi wa muda mrefu katika chama cha walimu. Nimekuwa mwenyekiti wa chama cha walimu manispaa ya Temeke kwa awamu tatu. Ukisikia awamu tatu maana yake ni kwamba namna unavyoongoza watu wanakukubali. Miaka 5 wanakuchagua tena, miaka 5 wanakuchagua, miaka 5 pia wanakuchagua. Lakini katika kipindi cha miaka 5 ya kwanza, miaka 5 ya pili, mkoa wa Dar es Salaam ulinichagua kuwa mwakilishi wa wenyeviti wa wilaya katika mkoa wa Dar es Salaam kuwa mjumbe wa Baraza la Taifa. Kwa hiyo nimetumika hiyo katika kipindi cha mwaka 2015 hata mwaka 2020. Na ilipofika mwaka 2020, pamoja na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa wilaya manispaa ya Temeke, lakini pia nilikuwa nimejaza kuomba kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam. Mungu ni mwema, nashukuru nilipata nafasi hiyo na kumbe mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa. Sasa kupitia experience yote hiyo na mchango wangu katika vikao mbalimbali vile vya kimkoa, lakini vile vya kitaifa katika baraza, lakini pia katika kamati ya utendaji wa taifa, nimegundua lipo jambo ambalo ninaweza nikalifanya Likakifanya chama kwanza kutulia, lakini pia kuenenda katika kufuata taratibu, kanuni, katiba na miongozo mbalimbali tulionayo. Kutofanya hivyo ni kukosea walimu, ni kukosea chama chenyewe. Lakini pia katika utaratibu ambao nikiangalia ni kwamba lazima uzuie mianya mbalimbali inayoweza ikasababisha kutokea tatizo katika chama cha walimu. Kama kiongozi mkuu msaidizi wa chama, nimedhani ninaweza kufanya hivyo.
Umegusia hapo kuhusiana na chama kutulia. Unadhani nini ambacho kinasababisha chama kutokutulia?
Wakati mwingine tunachaguliwa watu tofauti tofauti na kwa uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima uwe umejua madhumuni ya chama, lakini lazima uwe umejua unataka kuwafanyia nini wanachama. Moja kati ya majukumu makubwa ni kuhakikisha kwamba haki na maslahi ya walimu yanasimamiwa. Ndio dhumuni kubwa sana la uanzishwaji wa vyama vya wafanyakazi. Na katika hilo ukisema kuna jambo gani linaweza kuwa limetokea kama vurugu au hivi, ni kwa sababu anaweza akawepo mtu ambaye amepata nafasi akashindwa kutembea katika miongozo na taratibu zilizopo. Kwa namna yoyote ile, lazima wale wanaofuata miongozo na wanaotaka kuona taratibu zinazingatiwa wataona hapa tunakokwenda sio sawa, and from there unaweza ukaona matatizo yanaweza yakaanza kutokea.
Ndio.
Turejee kwake Evodius, tusikie pia kwa mtazamo wako katika swala hili hili la chama kuto kutulia. Nini mtazamo wako katika hili? Shida iko wapi? Naam, naona mtandao kidogo umekata, lakini tutarejea kwake pale mambo yatakuwa yakiwa sawa. Tuendelee hapa
Turejee kwa Suleimani Ikomba hapa, kwa sababu wewe kwa uzuri umehudumu kwa takriban miaka 15. Amerudi wa mtandaoni
kabla ya kuendelea zaidi. Evodius, kama unatupata, kuuliza hapo kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na chama kuto kutulia, ni upi na nini ambacho unaweza kufanya?
Kwanza swala la chama kutokutulia linasababishwa na aina ya watu ambao tunakuwa tumepata dhamana au tumepewa dhamana ya kwenye taasisi. Unajua dada, katika mazingira yote yale watu wanagombea nafasi mbalimbali, wanapata nyadhifa mbalimbali, lakini kila mmoja anakuwa na dhamira yake ndani ya moyo wake, lakini pia ana strategy zake kichwani za kuendesha dhamira hiyo alionayo ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo pale ambapo unakuta baadhi yetu tunakuwa na dhamira ambazo haziendani na mahitaji ya wanachama, na tukafika maeneo ambayo miongozo inatutaka tufuate katiba na kanuni ili tutekeleze mahitaji ya wanachama, tunakuwa na mgongano wa kimaslahi. Katiba inataka nini? Taratibu zinataka nini? Na sisi binafsi tunataka nini kwa mmoja mmoja. Ikitokea kukawa na utofauti, basi kunakuwa na mambo ambayo yanakuwa kinyume na utaratibu, ndo kunakuwa na mazingira ya ukwapuaji labda wa pesa. Sasa wanachama wanavyoshindwa kufurahia yale mambo ambayo wanaona yanaenda kinyume nao, tayari kunakuwa na mvutano, na ule mvutano unakuwa unasababisha chama kisiwe na utulivu. Lakini mi binafsi ninavyofikiria, ili jambo linaweza kufanyiwa kazi likipata kiongozi mwenye madhumuni thabiti, lakini mwenye uwezo wa kuyatekeleza hayo, pia mwenye kufikiri kwamba chama hiki kinatakiwa kiwe maslahi ya walimu wenyewe. Akiingia kiongozi mwenye uchungu na walimu, lakini mwenye dhamira ya dhati ya kuwatumikia walimu, basi mambo yote haya hayawezi kutokea, kwa sababu kinachoongoza shughuli zote inakuwa ni kanuni, ni katiba na taratibu tulizojiwekea wenyewe. Na mimi kama ninayegombea nafasi ya naibu katibu mkuu kama msaidizi wa mtendaji mkuu wa chama, nina jukumu la kushauriana na katibu mkuu juu ya kuhakikisha tunasimamia yale ambayo yameazimiwa kwenye vikao kwa mujibu wa taratibu na yameainishwa kwenye katiba na kanuni zetu, na kwa kufanya hayo hakuwezi kutokea migongano ya kusababisha chama kutotulia.
Sasa kama chama kinakuwa na katiba na kinajulikana kabisa hapa ndipo ambapo tunatakiwa kufika, kwa nini bado kunakuwa na mianya hiyo ya kutofautiana?
Hizo zinakuwa ni tabia za watu binafsi, na ndio maana zikitokea changamoto kama hizo, mnaona kunakuwa na mazingira ya kuwajibishana. Hata kuwajibishana ni kwa mujibu wa taratibu, ni kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa katiba, kwa sababu binadamu sio malaika, anaweza kuingiwa na tamaa yoyote na akafanya kile ambacho anafikiri nafsi yake inamsukuma. Huwezi kulazimisha kumzuia, lakini mwisho wa mwisho chama kinaingia kwenye mazingira ya kusimamia katiba na kanuni, kumwajibisha kadiri ya utaratibu unavyokuwa umeainishwa kwenye katiba. Kwa mazingira hayo, ni swala tu la kuomba Mungu pia, ili hata viongozi tunaowachagua basi waendelee kuongozwa na hekima yake na waendelee kuthamini wale waliowapa chama hicho ambao ni walimu wenyewe.
Asante Evodius, tutarejea kwako tukiendelea hapa studio. David.
Asante, turejee kwa Suleiman Ikomba na kwa upande wako, kwa sababu kwa takriban miaka 15, vipindi vitatu, miaka 15 hiyo umekuwa ukihudumu, wanakuchagua, unafanyaje, na umeshika nyadhifa tofauti.
Naam. Naam.
Katika yote hayo, ni yapi ambayo unaweza ukasimama ukajivunia kwayo kwamba haya niliyafanya na ndio maana watu walinichagua kwa ajili ya haya?
Yapo mengi sana. Yapo mengi sana. Moja ni kuhakikisha katika ngazi ya wilaya kwa mfano, kuhakikisha kwamba nilikuwa kiunganishi kati ya walimu lakini pia na utawala uliopo, nikiwaambia utawala nini yanapaswa kufanyika kwa walimu na nikiwaambia walimu ni wajibu wao.
Utawala hapo unamaanisha nini? Watu wako wa juu ama na serikali?
Ndani ya chama na ndani ya serikali. Of course tupo kwa sababu Tanzania ipo na Tanzania ina uongozi na kumbe lazima tufanye kazi kwa mashirikiano, na katika mashirikiano kazi yangu ilikuwa ni kuwaambia both sides, kuambia watu ambao wanatakiwa watende, mamlaka itende nini kwa walimu kwa mujibu wa taratibu zilizopo na sheria mbalimbali, lakini walimu wafanye nini kutokana na wajibu wao wanaotakiwa kutekeleza kwa mujibu wa taratibu sasa za kazi walioajiliwa kwao. Ukibalansi haya mambo ukayapeleka vizuri, na wale unaowaambia wakikusikia na wakaona matokeo ya kile ambacho ukikisema na kweli kinakwenda kutokea, nafikiri unaonekana kuwa ni mtu ambaye unaweza ukawafaa. Kwa hiyo nimepita katika nafasi hiyo, lakini pia katika wilaya kwa mfano mwaka 2014 tukiwa kule ukumbi wa Naivera Tanga, kwa mara ya kwanza ikapitishwa kuwaaga wastaafu, walimu wastaafu waagwe, kuwaaga, kuwapa mkono wa pongezi. Tukapitisha kwenye mkutano mkuu wa chama cha walimu, na mtu wa kwanza, wilaya ya kwanza kutekeleza hilo hata kabla ya utaratibu wa kitaifa ilikuwa ni wilaya ya Temeke ambayo mimi nilikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo mwaka 2014, mwaka huo huo tulianza kuwaaga wastaafu. Jumla ya wastaafu walikuwa 74, na Mheshimiwa Rais wa chama chetu cha walimu by that time Gratian Mukoba tulimwalika kuwa mgeni rasmi. Kwa mkono wake aliwapa walimu 74. Actually alifanya kwa uwakilishi, sio wote, lakini kwa maana ya kila mmoja tulimpatia pongezi kwa kazi kwa thamani ya shilingi 200,000. Kwa hiyo tulitumia karibu milioni 14 na 800,000 kwa wastaafu 74. Was very good. Ilikuwa sherehe moja nzuri sana ambayo ilileta mvuto na kuhamasisha kuweka ari ya walimu katika chama chao na kukipenda na kuthamini. Mnakutana na wastaafu, mnafurahi pamoja. Ilikuwa ni jambo moja kubwa sana ambalo lilifanyika, na hiyo ni spirit ya mtu kuona kwamba naweza nikatumia milioni karibu 20, maana hiyo ni kuwapa walimu wastaafu milioni 14 na 800,000, halafu umeandaa sherehe kubwa, watu wengi umewalika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya by that time naye alikuwepo, Sofia Mjema ambaye sasa hivi ni mheshimiwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa mmoja kati ya wageni waliohudhuria pale.
Ndio. Ndio, na katika hilo Suleiman Ikomba, ni kama vile kuna madukuduku, kuna maumivu, kuna maoni mseto kuhusiana na walimu wenyewe kutoridhika na CWT.
Naam.
Haya maelezo kwanza unakubaliana nayo?
Haijawa kihivo.
Ndio.
Haijawa kihivo. Of course mnapokuwa wengi
Ndio.
Haiwezekani kukosa kugongana katika baadhi ya mambo.
Achana na viongozi, walimu wenyewe kutokubaliana na namna wanavyotendewa na CWT katika mambo fulani.
Ndio nasema haipo kwa ukubwa kiasi hicho, lakini of course masikio yanasikia kwamba wapo ambao wanaona hatuendi sawa. Na shida ndio kama hii ambayo tumeizungumza kwamba, na umemsikia ndugu yangu Evodius alivyokuwa akizungumza kwamba kama anaingia mtu ambaye spirit yake sio ya kutaka kuwatumikia walimu, na kuna msemo unasema ukiiona leo inaikumbuka jana, ujue kuna kitu fulani hapo hakijakaa vizuri. Kwa hiyo kama jana tulikuwa na kitu kizuri kinafanyika, halafu leo kuna jambo limeingia ambalo si sawa, of course yale mazoea watu lazima waone, oh, huku tunakwenda wapi? Sasa watu wenye akili lazima mfikiri kwamba lazima turudi katika uzuri tuliokuwa nao ili tuweze kuendelea nao. Kwa hiyo manunguniko hayo yanaweza yakawepo, lakini ni sawa, lakini zipo jitihada za kuhakikisha kwamba manunguniko ya namna hiyo yanatoweka.
Ndio. Kwa upande wa maslahi, haki na stahiki za walimu, CWT inaweza ikasimama ikajigamba kwa kiwango gani?
Ndio.
Kwa sababu nawe umekuwa huko sehemu ya uongozi.
Kwanza katika vyama vya wafanyakazi kitu kinachotolewa kutoka kwa wafanyakazi wa umma kinaitwa ada. Na wote tunafahamu hapa ada huwa hairejeshwi kwa fedha. Unatoa ada ili upate kile ambacho unatakiwa kukipata. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba from the little we get, kwa maana ya ule mchango, tusimamie yale madhumuni sahihi ya chama cha walimu, kwa maana ya kwamba kutekeleza yale yanayotakiwa yafanyike kwa walimu. Sisi tunatakiwa kudai haki kutoka kwa mwajiri, tunatakiwa kudai maslahi mbalimbali kutoka kwa mwalimu, walimu waende likizo kwa kupewa malipo yao ya nauli za likizo. Hayo ni mambo ambayo tunatakiwa sisi kuonyesha kwamba tunamwambia mwajiri kwamba kuna jambo hili la haki, kuna jambo hili linatakiwa mtu afanyiwe kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kwa hiyo haya mambo mengine ambayo unaweza kuona wanasema kwamba tulitakiwa tufanyiwe hivi, ni sawa kutakiwa kufanyiwa hivyo, kwa maana ya kwamba tusimame kama chombo kinachoweza kikamwambia mwajiri kwamba mahali hapa hapajakaa sawa, tunaomba pakae sawa, mahali hapa pako sawa, tunaomba pakae sawa, kwa taratibu nzuri ambazo tunaweza tukakaa tukaambiana na
Uhusiano wa mwalimu na mwajiri wake, nyie kama CWT ambao ni kama polisi mnapigania maslahi yake, haki zake na stahiki zake, Mnasemaje?
Yes. Kwa maana
Mnakubaliana na namna anavyo walimu wanavyomzungumzia mwajiri wao, wanavyodai maslahi yao, stahiki zao?
David, tutarejea hapa kwa ajili ya mwendelezo kwa sababu pia mtandao una changamoto kidogo kwa sasa. Tumempata Ezekia Oluoch ambaye ni naibu katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Walimu Tanzania. Karibu sana na habari za hapo ulipo Ezekia.
Nzuri, habari za asubuhi hapo studio.
Hapa ni njema kabisa. Tunazungumzia kile ambacho kinaendelea sasa CWT, ambapo ni masuala ya uchaguzi. Kwa mtazamo wako una lolote la kusema kuhusiana na hili?
Mimi ninachoona tu ni kwamba uchaguzi wa chama cha walimu Tanzania unapaswa kuendeshwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Walimu Tanzania, na mimi ninachoomba ni kwamba wadau wengine ambao sio walimu wangejitenga wakawa mbali, wasijaribu kushawishi au kuwasaidia wapiga kura au kuwasaidia wagombea katika kusaka kura. Kwa sababu ninachokiona kwa sasa ni kwamba wagombea wanatumia fedha nyingi kwa ajili ya kusaka madaraka, lakini unajiuliza wanapata fedha wapi? Kwa sababu mshahara wa mwalimu hana uwezo wa kuzunguka nchi nzima na kukutana na wapiga kura, na wakati fulani kuwapa vinywaji, kula nao chakula kwa ajili ya kuomba kuja kuchaguliwa.
Kwa hiyo nadhani kuna watu wenye nguvu ya fedha nyuma ya viongozi hao na wanafadhili ili kwamba kiongozi au mtu ambaye wanampenda hawezi kuingia kwenye uongozi. Kwa hiyo nadhani wapiga kura wangekuwa makini, wasiangalie, yaani wasimchague mtu kwa sababu amekuja akatoa rushwa. Mchague mtu kutokana na sera, kwamba hivi huyu mtu anasema akichaguliwa atawatendea walimu nini. Na miaka ya nyuma wakati sisi tunagombea ilikuwa ni kwamba walimu wapiga kura wanakuuliza alafu utazirudishaje?
Naam, naona kuna changamoto kidogo ya mtandao, lakini kwa muktasari kile ambacho tumesikia kutoka kwake Ezekia ni kuhusiana na kuto kutumia nguvu ya fedha hasa katika uchaguzi huu ambao unafanyika kwa sasa, na ulikuwa ama alikuwa anatueleza hapo kuhusiana na kwa namna ambavyo pia uchaguzi ulikuwa unafanyika wakati wao. Ezekia, bado kama unatupata?
Na kupata vizuri sana.
Naam, naona kuna changamoto ya mtandao, lakini hebu tueleze kwa muktasari, bado changamoto ya kutofautiana ndani ya chama inaonekana. Unadhani nini kinaweza kuwa suluhisho?
Changamoto ndani ya chama, kitu ambacho kinaweza kikasaidia ni walimu ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu kutowachagua watu kwa sababu wamewapa fedha, ila wawachague watu watakaoweka sera mbele yao, wakawapime kwa nini watakacho. Walimu wana changamoto nyingi. Kuna vyombo vya kujili ilikoma tangu mwaka 2000 na nadhani 17 hivi. Baada ya hapo kujawa na majadiliano.
Naam, naona kuna bado changamoto ya mtandao, lakini kwa muktasari tu kile ambacho ameeleza ni kusisitiza ndani kuto kutumia nguvu ya fedha, lakini kuangalia ama kuzingatia zaidi sera katika kufanya uchaguzi huu mdogo ambao kwa sasa Chama cha Walimu Tanzania ndio ambacho kinatazamia. Asante sana kwa muda wako Ezekia, na shukrani sana pia kwa kuungana nasi asubuhi ya leo. Tuendelee hapa na tumesikia kama ambavyo alivyokuwa anaeleza. Naam.
Ndio, nilikuwa niko kwa ndugu Suleimani Ikomba hapa hasa kuhusiana na walimu kumnung'unikia mwajiri kuhusiana na stahiki zao, maslahi yao, haki zao. Hilo kwa upande wako, na unagombea nafasi ya makamu wa rais hapa, limekuwa likipiga mwangwi kwa kiwango gani na kubisha hodi kwa kiwango gani katika milango ya CWT?
Ni ngumu kujua kwamba serikali kwa maana ya kuanzia mwajiri kuanzia mwajiri mkuu kwamba hana nia ya dhati katika kufanya yale ambayo yanatakiwa yatekelezwe kwa walimu, yaliyo mahitaji ya kihaki na maslahi yao kwa mujibu wa utaratibu. Katika maeneo mengi tumegundua kwamba hata baadhi ya viongozi wa chini katika halmashauri hizi na nini wanaweza wakasababisha mkwamo katika yale ambayo upo uwezekano serikali iko tayari kuyatekeleza. Na sisi kama chombo ambacho ni chombo cha majadiliano kati ya mwajiri na chama cha wafanyakazi ili kuhakikisha kwamba yale ambayo ni maslahi yanayotakiwa yafanyike kwa watumishi walimu yanatekelezeka. Tumeona wakati fulani ahadi zikitolewa zinatekelezeka, lakini hata hivyo bado kuna mkwamo mkubwa katika baadhi ya maeneo. Unaweza kuona hata mambo tu ya nauli ya likizo kwamba halmashauri fulani wamepewa, halmashauri nyingine hawajaweza kupewa. Wanaweza wakafikiri serikali kwa maana ya mwajiri mkuu ameshindwa, kumbe wakati mwingine kuna baadhi ya viongozi wa chini wanakwamisha. Lakini sisi kama chama hiyo hatuwezi kuacha, hiyo hatuwezi kuacha. Ndio kazi yetu kuhakikisha kwamba lazima tumtetee mwalimu katika maeneo yote yanayostahili kwa mujibu wa mikataba yetu ya kazi kwa mwajiri. Mwajiri anatakiwa kutekeleza hayo Na ni bahati mbaya kama wizara ambazo zinamhudumia mwalimu kama hazipangi budget ya kuhakikisha kwamba yanatekeleza yale ambayo ni majukumu yanayotakiwa wafanye kwa ajili ya walimu kama haki zao, itakuwa ni bahati mbaya. Na sisi kazi yetu ni kuwakumbusha kwamba kwa mujibu wa sheria hii, kwa mujibu wa kanuni hii, kwa mujibu wa mikataba hii, haya ni mambo yanayotakiwa yafanyike. Mtu mmoja akawa anasema kwamba ili mtoto apate nauli ya kwenda likizo anatakiwa awe na miaka 5. You can imagine wakati maternity leave ili mtu apate, kuna sheria kwamba ili uzae mtoto mwingine na upate ruhusa ya uzazi ni lazima mtoto watofautiane kati ya miaka 2 mpaka 3. Unapata kuona hiyo. Halafu huyu anasema kwamba mtoto anayetakiwa kupata nauli ya likizo awe na miaka 5. Unajua miaka 5 maana yake mzazi huyu ameshakuwa na watoto wangapi? Ameshakuwa na watoto wawili. Kwa hiyo sheria the public ile sheria mama inasema, inatamka mtoto, haizungumzi umri wa mtoto. Sasa unaweza ukaona baadhi ya watendaji anasema mpaka mtoto awe na umri huu. Ni kwamba kuna shida hapo inakuwepo mahali fulani. Lakini kazi yetu ni kuhakikisha kuwakumbusha na tumeona kadri tunavyoendelea kuwakumbusha wanaelewa. Kinachotakiwa ni usimamizi katika jambo ambalo unakuwa unakumbusha.
Naam, Suleiman, asante. Turejee kwake Evodius, karibu. Kama bado uko nasi, kuna hili ambalo linazungumzwa la kuwa kuna baadhi ya unakuta wale ambao wanapata nafasi za uongozi baada ya kumaliza muda hawarejei tena kwenye taaluma ya ualimu kwa maana ya kufundishia. Hili lina ukweli kiasi gani na kwako ni upi mtazamo wako?
Wanaotoka kwenye taaluma ya ualimu sijaelewa vizuri hapo.
Nasema
wanaokuwa viongozi wa chama wanaoenda serikalini au
Nasema wale ambao wanapata nafasi ndani ya uongozi, mfano ndani ya chama cha CWT, pale ambapo wanakuwa wamemaliza muda wa uongozi na wengine pengine kurejea, wengi hawaonekani kurejea katika taaluma za kufundisha ualimu. Unadhani hili lina ukweli kiasi gani na mtazamo wako ni upi?
Kwa usahihi walio wengi wanarejea, na wale ambao hawarejei ni wale ambao mara nyingi unakuta wametoka kwenye chama aidha kwa changamoto za kiutumishi, pengine ametoka kwenye chama kwa sababu ya kukiuka kanuni za kiutumishi zilizosababisha kwenye chama aondoke. Lakini naweza kusema mimi mwenyewe ni mfano hai. Hapo kabla nimekuwa kiongozi wa chama cha walimu wilaya, lakini nimekuja kuwa kiongozi wa chama cha walimu taifa, kwa maana ya kuwa mwakilishi wa vijana ngazi ya taifa. Wakati ulifika kwa mujibu wa katiba nikastaafu cheo hicho, lakini bado nimeendelea na majukumu yangu ya kufundisha na hadi leo nagombea nafasi ya naibu katibu mkuu. Kwa hiyo si kwamba wote wanaokuwa viongozi hawarejei kwenye majukumu, wanarejea kama kawaida, kama ambavyo mimi nimekuwa mfano katika jambo hilo. Pengine aliyesema hilo ni kukosekana kwa utafiti halisi. Labda kama mtu amefikisha umri wa kustaafu, ametoka kwenye chama cha walimu lakini kastaafu utumishi, basi ni kweli hawezi kuendelea na kufundisha.
Na katika hilo hilo kwako Suleiman, mtazamo wako ni upi?
Kama alivyosema Brother Evodius ni kwamba labda iwe changamoto ya kiutumishi kwa sababu kwa mfano sisi tuna watendaji lakini pia tuna viongozi, na wale watendaji wanachukuliwa kutoka kwa mwajiri, wanaombewa kitu kinaitwa secondment, wanaipata kwa kila baada ya miaka 3 wanakuwa na renew. Kwa hiyo hao wakikutwa na shida ndani ya chama cha walimu tunawarudisha kwa mwajiri. Sasa wakati mwingine kuna mtu anaona ilikuwa ni haki yangu kuendelea kutumikia, lakini kama umepatwa na shida ukirudishwa unatakiwa uendelee kufanya kazi, na wapo wameendelea kurudishwa kwa mwajiri na wameendelea kutekeleza majukumu yao. Na hata viongozi akitoka katika ngazi ya uongozi kwenda katika kwa maana ya kwamba hakuchaguliwa tena katika kipindi kingine, anarudi. Wapo wengi na wote wamerudi mpaka walipofikia umri wao wa kustaafu, na wengine bado wanaendelea kufanya kazi.
Ndio, na sasa utushirikishe kwa ujumla mikakati ambayo pengine sasa ikiwa heri ukawa sehemu ya uongozi, ni mikakati gani ambayo unawaza kuitekeleza japo unakuwa kwenye nafasi ya usaidizi?
Ya, ipo mingi. Mimi ambaye nimetembea katika chama katika muda huo nimeona jambo kubwa ambalo linatakiwa lifanyike ni katika maongozi. Na maongozi ya kufuata kanuni, sheria zilizopo na katiba yetu na miongozo mbalimbali. Hiyo kama msaidizi wa rais wa chama cha walimu lazima nihakikishe taratibu zinafuata, no double standard, kwamba sheria hii kwa huyu ilitumika kumuondoa, let's say, kumuondoa katika nafasi yake, halafu ukija bwana wewe umekutwa na jambo lile lile, niseme huyu kwa sababu ni fulani. Hakuna bluu wala kijani, inatakiwa kama ni rangi moja iwe rangi moja tu. Tunatembea katika sheria, na ukisema katiba ya chama cha walimu umezungumza walimu, maana imewekwa kama chombo ambacho kitatusaidia namna gani iwe bora ya kutembea. Kwa hiyo isiwe kwa huyu ni hivi na kwa huyu ni hivi, lazima kusimamia hapo. Lakini mimi nimekuwa na kauli mbiu yangu ambayo labda niseme tu hapa, itakuwa ni ulinzi na uzalendo katika chama na wanachama. Kwa maana ya kwamba unapotembea vizuri kwa kufuata taratibu vizuri, maana yake ni kwamba unalinda chama. Kama ipo kitu kidogo kinachotakiwa kipatikane kwa mwanachama kupitia michango mbalimbali kilichoamuliwa kupitia vikao, kimfikie. Kimfikie. Ukikwamisha hapa lazima utafutwe wewe ambaye unakwamisha hiki ambacho kinatakiwa kimfikie. Vyombo mbalimbali vilivyoko ndani ya chama cha walimu, kwa mfano ngazi ya wilaya ina kamati inaitwa kamati ya uendeshaji ya wilaya, hiyo inaitwa a day to day activities. Kwa hiyo ile kamati lazima ifanye kazi zake vizuri, na of course chama kinapeleka kila mwezi fungu la uendeshaji wa shughuli za chama ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kamati hiyo kwa namna yoyote inatakiwa ifanye kazi zinazotakiwa, iwafikie walimu kama kamati, say day to day tunasema. Na kwa sababu sheria inaruhusu vyama vya wafanyakazi kufanya kazi katika kipindi cha kazi, kwa hiyo viongozi hawa wanakuwa wametambulika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kutoka kumove kwenda eneo jingine ni haki yao ya kimsingi, haki ya kikatiba. Sheria ya ajira na mahusiano kazini, sheria namba 6 ya mwaka 2004 imeweka vitu vyote wazi, inatupa uhuru sisi kama viongozi kufanya shughuli za chama ndani ya masaa ya kazi kwa kufuata tu taratibu, ili taratibu nyingine vipindi viendelee. Lakini kama kwa mfano nimemaliza vipindi vyangu katika muda fulani na muda huu naweza nikaenda kushughulika kwa habari ya chama, ni swala tu la ratiba, kukutana na maafisa elimu, maafisa utumishi, kuomba kibali na kufanya hizo kazi. Ndivyo tunavyotegemea, na mimi natamani kuona chama kinakuwa hai kuanzia chini.
Asante sana. Tukimalizia kwa swala hilo hilo la mikakati yako ni ipi Evodius, endapo utapata nafasi ama ridhaa ya wanachama kugombea katika nafasi, kupata nafasi hiyo?
Ya, mimi kwanza falsafa zangu zinaongozwa na slogani yangu CWT imara yenye nguvu, mwanachama kwanza. Hilo ndilo jambo ambalo mimi nalisimamia, na mimi mipango yangu ninaamini chama kinaweza kutenda mambo mema na kinaweza kuheshimika na kupata nguvu pale ambapo kitasimamia na kuyatekeleza yale ambayo mwanachama mwenyewe anahitaji, kwa sababu mahitaji ya mwanachama ambaye ni mwalimu hayajifichi, yako wazi na wanaweza kuyapata kutoka sehemu gani, na hiyo sehemu inawezaje kuyatekeleza ni pale ambapo wenye mamlaka wanaweza kufanya hivyo. Ndiyo maana mimi natafuta platform, natafuta nafasi niwe na authority ya kufika pale ambapo walimu wanatakiwa wafikishe masuala yao na yaweze kutekelezwa. Uhakika ni kwamba tukiyatekeleza yale wanayohitaji walimu kutoka kwa mwajiri, lakini kutoka kwa chama chao, kila kitu kitakwenda sawa na walimu watafurahia kazi yao na watatenda vema kazi ya kufundisha.
Asante sana Evodius, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo na tunakutakia majukumu mema.
Nashukuru, muwe na siku njema pia.
Shukran sana. Ni Evodius Henerico ambaye ni mgombea nafasi ya naibu katibu mkuu CWT akiwa kule Geita. Lakini tunakushukuru sana Suleiman kwa kuungana nasi asubuhi ya leo pia, na uwe na majukumu mema. Asante sana. Kwa upande wa hapa studio tulikuwa naye Suleiman Ikomba ambaye ni mgombea nafasi ya makamu wa rais CWT, lakini tuliungana pia na naibu katibu mkuu mstaafu wa chama cha walimu Tanzania CWT Ezekia Oluoch kwa muktasari na akatujuza kuhusiana na mengi, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi katika hoja mezani.
Azam TV, burudani kwa wote.